Ya Akiba ya Uzeeni NSSF imezindua mpango wa miaka 4 wa kuboresha hazina hiyo na kuimarisha mapato yanayowekeza Wakenya. Uzinduzi huo uliongozwa na mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi unaopania kuinua kiwango cha maisha cha Wakenya wakati wa kustaafu.
Katika hatua ya kulainisha na kuboresha hazina ya kitaifa ya akiba ya uzeeni, shirika la NSSF limezindua mkakati na ruwaza ya mwaka 2023 hadi mwaka 2027. Akizungumza katika uzinduzi huo, katibu mkuu wa baraza la mawaziri Musalia Mudavadi amepongeza jitihada za wafanyakazi wote wa NSSF za kulinda rasilimali za Wakenya wanaowekeza kwenye hazina hiyo.
The strategic plan underlines the commitment of the entire NSSF team, whose efforts have been instrumental in shaping the future trajectory of your organization and that of Kenyans.
Waziri wa Leba Florence Bore naye pia amepongeza mradi wa akiba ya uzeeni akisema unahakikisha taifa linashughulikiwa ipasavyo wananchi wakongwe wakati wa kustaafu kwao.
NSSF has played a crucial role over the last 6 decades by providing a platform for every Kenyan worker to save for their retirement. The fund has made significant strides in improving access to social security benefits and has continued to adapt and evolve to meet the changing needs of the Kenyan workers and employers in the 21st century.
Juhudi za sasa zinalenga kulainisha NSSF kuhakikisha ni hazina bora zaidi kwa maelfu ya Wakenya na kusaidia jamii nzima kuishi maisha bora yenye matumaini. Majid Hussein, Look Up TV.
Kenya na